Bwana, kwenye habari nyingine, gazeti la Nipashe hili mbele kabisa imeandikwa wanaume wadai kurushwa kichurachura ili kupata unyumba. Hii ni kule Mtwara na Mtumbo.
Si mazoezi.
Sasa kabla kupa mazoezi kivipi?
Wanasemaje?
Yaani mama anakuambia
Unajiandaa.
Hali imeanza kuwa ngumu.
yani ruka kichurachura ili upate unyumba.
Huu ndio usawa 50 kwa 50.
Na mama anakuangalia unavyoruka kichurachura.
Asema hiyo inakuwa hauna hela.
Tulikuwa tunasubiri 50 kwa 50.
Hiyo inakuwa hauna hela.
Hiyo mpaka kuomba ukiwa huna hela.
Hii ndo faida ya 50 kwa 50.
Ukiwa huna hela ukiomba ndo inabidi iwe hivyo.
Ukiomba inabidi upewe adhabu kwanza.
Kwa hiyo wanaruka usiku
Kina mama wa Mtwara huko na Mtumbo.
au mazoezi mchana, usiku ndo malipo yake.
Yani wewe baba akitaka tu nyumba, yani baba akitaka unyumba tu
Au mazoezi mchana, usiku unalipwa.
Kwamba leo utataka
anatakiwa aruke kichurachura kwa.
Na baba anaweza akajiongeza tu akaanza mazoezi mapema asubuhi.
basi mchana mapema asubuhi ile apate mapema.
Mapema.
Ili jioni ajue kabisa mama ajiandae kwamba jioni uhakika.
Uhakika. Hiyo ukiona hivyo una hela.
Wakina mama
Kuomba bila hela.
yani unyumba upewe unyumba mpaka uruke kichurachura kwanza.
Ni unyanyasaji babu.
Lakini au ndio hiyo tuliitaka 50 kwa 50.
Unyanyasaji wa wanaume. Yaani wanaume tunanyanyasa sana hasa inapokuja swala la unyumba.
Lakini habari nyingine katika gazeti la Nipashe
Babu wewe ni shahidi nyumbani kwako pia kuna muda unapitia manyanyaso mazito kwenye haki zako za msingi kama hizo.
Anza kumjaza sasa.
Mimi hapana. Mimi haijawahi kunitokea.
Mama umemtoa mapema.
Alimemuokoa. Alikuwa anaenda huyo.
Mimi hapana, mimi haijawahi kunitokea hiyo.
Alikuwa anasema ndio.
Yaani hapana.
Wewe ni mbabe.
Mimi haijawahi kunitokea.
Ikifika unaona sikiza wewe njoo hapa.
Unajua kingine nacho ni namna gani unaishi na mwanamke. Mwanamke unavyomtreat.
Hapa sasa ndio tunapata funzo la babu.
Funzo,
Yani namna unavyomtreat mwanamke nyumbani kwako ndivyo hivyo mtakavyoishi.
Ndivyo hivyo utakavyolipwa.
Kama wewe umemtreat kwamba kila unapotaka unyumba basi uanze kumpigia magoti.
Okay.
Siku usipompigia magoti kweli upate unyumba.
Babu.
Baba.
Ndio inavyokuwa hivyo.
Nikwambia kuna namna huwa ataingia.
Ndio hiyo nakwambia.
Basi.
Ashaingia.
Ni sasa
Basi.
Kwa hiyo babu ni katili kwenye
ndio ni namna gani? Yaani wewe ujue unavyoishi na mwanamke ndio ujue kwamba mazingira umemjengea tabia gani ya kuishi naye.
Sasa mimi wa kwangu ni baby baby don't cry, the fridge is open.
Mwingine
Wanaume wana mtumbo bana, waambie watafute hela. Hiyo ndio njia pekee. Hicho kichura chura ni hamna hela.
Hoja mimi nishashuhudia mwingine, yani siku akitaka unyumba.
Mimi bwana ni maneno tu. Hata hapo mwanzo Mungu aliumba neno ndipo akafuata vitu vingine. Kwa mwanzo lilikuwepo neno.
Mimi
Kwa hiyo ni maneno.
Mimi ni maneno kwanza, yani nitaomba kwa maneno sana.
Mansuri na Exaudi.
Tapata sana.
Utajielezea hitaji lako
Mimi nimeshashuhudia.
Nione huruma.
itakavyokusaidia, umuhimu wake kiafya.
Mwenzio naugua, nina matatizo.
Mimi nimeshuhudia wanandoa kabisa. Yaani mwanamume akitaka unyumba lazima kwanza apige simu kwa mke aanze kumuimbia wimbo kwanza.
Ni Mungu aliumba neno
Lakini
Wa namna gani?
kwanza kabla kitu kingine.
unajua tunazungumza kama utani, lakini mwaka nimewahi kufanya
Ndivyo vinavyotokea.
Wewe ngoja.
kazi ofisi za kata.
Nani ziko hapa simu?
Nimewahi kufanya kazi ofisi za kata mwaka juzi kama msaidizi wa mtendaji wakati nafanya field.
Kama msaidizi wa mtendaji
Bwana, nilikuwa kwa siku naweza kupokea kesi kama 8 za wanaume kuja kulalamika kwamba wananyimwa unyumba.
kesi ndio hizo.
Na ukiwaita kwa pamoja unagundua kuna ugomvi, masuala ya hela hawaachi vizuri.
Wananyimwa unyumba.
Kwa hiyo mwisho wa siku mke anaamua adhabu ni hii.
Sikupi.
Baadaye ukishawasuluhisha, baadaye kesho ukakuta bwana vipi?
Na hizo ndo
Akwambia sasa hivi fresh unaona.
tuko sawa. Na hizo ndo kesi nyingi kweli kweli.
Na enjoy.
Sasa hivi fresh unaona, nimeweza hii. Sasa mimi
Yaani na
Wewe kesi.
nasuluhisha, sina uhakika.
sasa ukimkuta na ukimkuta, nasikia Mansuri, ukimkuta mwanamke yani anajua kuongea, anakwambia yani huyu hafanyi kazi, hafanyi chochote. Yeye akirudi tu ataka unyumba. Mimi nile nini? Mimi nile nini mimi?
Hata hiyo nguvu mtatoaje?
Hiyo.
Bwana.
Bwana, katika gazeti la Nipashe.